Pembe tatu ya Bemuda ama Bermuda Triangle kwa lugha ya Kiingereza. Sehemu hii imekuwa moja ya maeneo hatari na yenye kutisha zaidi duniani kutokana na visa vilivyoripotiwa kutokea katika eneo hili. Kutokana na ripoti za kupotea kwa vyombo mbalimbali vya majini pamoja na vile vya angani, vimefanya eneo hili kupewa jina la Pembe Tatu ya Shetani, yaani Devil's Triangle kwa lugha ya Kiingereza. Wengi watajiuliza ni kwa nini hasa eneo hili limefahamika kama Pembe Tatu ya Bemuda? Sababu ya eneo hili kuitwa Pembe Tatu ya Bemuda ni kutokana na namna eneo hili lilivyo. Eneo hili limetengeneza kama pembe tatu hivi inaunganisha Puerto Rico, Miami pamoja na eneo la Bemuda katika bahari ya Atlantic. Unaambiwa kuwa hili ni eneo ambalo meli na ndege nyingi zimekuwa zikipotea katika mazingira ya kutatanisha kiasi kwamba watu wameshindwa kuelezea na kujikuta wakisema kuwa eneo hili lina maajabu yasiyoelezeka. Moja ya ndege za kivita Marekani ilipoteza uelekeo wa ndege wakati ikipita katika eneo hilo, na kilichoshangaza zaidi, ndege hiyo haikuwahi kupatikana hadi leo hii. Ni hapa hapa katika Pembe Tatu ya Bemuda, eneo ambalo linatajwa kuwa hatari zaidi, ambapo licha ya kuwa wanasayansi na wanamaji wabobezi kutoka Marekani na maeneo mengine duniani, lakini bado hakuna uthibitisho wowote ambao wameweza kutoa kutokana na kuwa bado kuna vyombo vinapita katika eneo hili bila kupatwa na shida yoyote. Pembe Tatu ya Bemuda ina ukubwa wa square miles zipatazo 500,000, eneo la bahari upande wa kusini mashariki mwa jimbo la Florida. Wengi watakumbuka kuna jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Christopher Columbus. Huyu ni misionari kutoka taifa la Italia, na kama mtakumbuka historia inasema kuwa jamaa huyu ndiye aliyegundua njia ya kufika bara la Amerika ambalo kwa kipindi hicho lilikuwa likifahamika kama Old World katika kipindi cha karne ya 15. Yaani Amerika ambayo kwa sasa ina mataifa makubwa na yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani kama vile Marekani, taifa ambalo linatajwa kuongoza kiuchumi pamoja na kijeshi, eti wakati huo ilikuwa ni Old World, huwezi kuamini kabisa. Lakini wazungu wanasema kuwa Christopher Columbus sio mtu wa kwanza kugundua bara la Amerika, na pia hakuwa mtu pekee kutoka Ulaya aliyetembelea Amerika ambayo wao wanaita New World, yaani dunia mpya. Wanasema kuwa katika karne ya 11 jamaa aliyefahamika kama Viking alisafiri na kufika katika eneo hilo mwanzoni kabisa mwa karne ya 11, licha ya kuwa safari ya Christopher Columbus ilipelekea kufahamika na kutembelewa zaidi kwa bara la Amerika. Turudi sasa kwa Christopher Columbus. Yeye mwenyewe anasemaje? Columbus yeye anasema kuwa wakati amefika maeneo haya kwa mara ya kwanza kabisa, aliripoti kwamba aliona moto mkubwa ukidondoka katika eneo hilo na inasadikiwa kilikuwa ni kimondo. Anaendelea kwamba baada ya wiki kadhaa palitokea mwanga fulani hivi ambao yeye hakuelewa ni mwanga wa kitu gani, ila wajuzi wa jiografia wanadai kuwa mwanga ule ulitokana na kimondo hicho. Katika maelezo ya Columbus pia ameelezea juu ya kusoma dira, lakini wadau na wataalamu wa jiografia walisema kuwa eneo hilo kwa kipindi hicho ndiyo miongoni mwa sehemu chache duniani ambapo True North pamoja na Magnetic North zinapatikana kwa pamoja. Hii imekaa kijiografia zaidi, tuachane nayo, lakini kwa wanajiografia wanaelewa zaidi juu ya hili. Miaka ya 1900 kuna jamaa mmoja aliyefahamika kama Joshua Slocum. Jamaa huyu alijipatia sifa kubwa sana kutokana na kusafiri baharini akiwa peke yake. Licha ya kupata sifa zote hizo, safari yake haikufanikiwa, na unaambiwa kuwa alipotea mwaka 1909, na inasadikiwa kuwa alipotea katika eneo la Pembe Tatu ya Bemuda wakati akiwa anaelekea Marekani ya Kusini kutoka eneo lililokuwa linafahamika kama Martha Vineyard. Tukio la kupotea kwake lilizua utata mkubwa juu ya eneo hilo ambalo bwana huyu alipotea, lakini wengi waliamini kuwa jamaa huyu alipotea katika Pembe Tatu ya Shetani ama Bermuda Triangle, eneo lenye maajabu mengi duniani. Licha ya kuwa matukio mengi yalikuwa yakiripotiwa katika eneo hili, lakini bado idadi kubwa ya watu ilikuwa haiamini kabisa na kuhisi pengine ni visa vya kutunga. Inaeleza kuwa wasomi mbalimbali walianza kutumia njia mbalimbali kuelezea eneo hili. Mmoja wao ni William Shakespeare ambaye alikuwa mwanamashairi na mtunzi wa tamthilia, na katika tamthilia yake iliyokwenda kwa jina la The Tempest alizungumzia eneo hili la Pembe Tatu ya Bemuda. Mnamo karne ya 20 sasa ndipo jamii ilianza kuwa na wasiwasi na eneo hili. Hii ilipata uzito zaidi baada ya meli ya kivita Marekani ilipopotea ikiwa na ukubwa wa mita 542 na ilikuwa na mizigo pamoja na wanajeshi wa maji zaidi ya 300. Inaeleza kuwa meli hiyo haikutuma mawasiliano yoyote, pamoja na kuwa uwezo wa kufanya hivyo ilikuwa nao. Hadi leo hii hakuna mtu ajuaye ni nini kilichotokea kwenye meli hiyo, yaani ni Mungu pekee, bahari na viumbe vyake ndivyo pengine vinafahamu kilichotokea. Baada ya tukio hili, aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo, Woodrow Wilson, alikuja kuthibitisha kwamba meli mbili ndogo zilizoambatana na meli hiyo kubwa na zenyewe zilikuja kupotea maeneo hayo hayo mnamo mwaka 1941. Sasa kinachotisha zaidi katika eneo hili ni mfululizo wa kupotea baadhi ya vyombo na vingine kukutwa vimetelekezwa, ndio hasa unaowatisha watu kuhusu usalama wa eneo hili. Mnamo mwaka 1945, meli tano za kivita kutoka nchini Marekani zilizokuwa zimebeba watu 14 zikiwa zinapeleka wanajeshi kwa ajili ya mazoezi, cha kushangaza ni kuwa zilikutwa zimetelekezwa na hakuna yeyote aliyepatikana wala kugundulika katika eneo hilo. Inasadikiwa kwamba kampas ama dira ya kiongozi wa msafara huo ilishindwa kufanya kazi na wenyewe walijikuta wamepotea baada ya kuzunguka na kuishiwa mafuta, na hata hivyo ndege iliyotumwa kwa ajili ya uokozi yenyewe ilipotea ikiwa imebeba watu 13. Unaambiwa kuwa meli hiyo pamoja na ndege iliyotumwa kuitafuta zilitafutwa kwa muda mrefu bila mafanikio, ambapo mwishoni kabisa majibu ya kushangaza yalitoka yaliyohitimisha kuwa meli na vyombo hivyo pengine vimepotelea katika sayari ya Mars. Hata hivyo, eneo hili hadi leo bado limeendelea kuwa eneo linalotajwa kama maeneo hatari zaidi duniani, huku watu wakiendelea kuamini pengine ni nguvu za giza kiasi cha kuendelea kuliita eneo hili pembe tatu ya shetani, yani Devil's Triangle.